Asante kwa uaminifu, asante kwa pendo lako ulioliachilia mbele yangu kunipa kibali kusimama mbele za watoto wako. Ninakubariki, ninakutukuza, nikirudisha sifa na utukufu mbele zako. Asante hata kwa ajili ya baba yangu Jovini Mwemezi, maana ndiyo amependezwa kunipa kibali kusimama mbele za watoto wake. Narudisha sifa na utukufu nikimsihi Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, anifundishe, aniongoze kupitia jina la Yesu. Ninaomba Baba na kushukuru. Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Amen. Mungu wetu ni mwema. Tunamuinua sana na kumtukuza sana. Ukiona anakupa kibali kufika hemani mwake kila wakati, hakika Mungu mwangalie kwa jicho la tatu kabisa, kwamba upo upendeleo mbele yako, anakupendelea Mungu mpaka unafika mahali hapa. Wapo wanaotamani kufika lakini hawawezi, wako vitandani, hata kuinua mkono hawezi. Wengine wamepata ajali, tunakuja ibadani, lakini njiani tumepita watu wamepata ajali wengi tu. Kwani wewe na mimi ni nani? Umempa rushwa Mungu? Umemlipa nini mpaka akupe kibali kufika mahali hapa? Ni neema yake. Ukifika mahali hapa, maanisha kumtafuta Mungu. Usije kumwangalia mtu jirani yako amevaaje, yukoje. Maanisha kumtafuta Mungu. Umjue unayemtafuta ni nani. Usije kwa ajili ya kumwangalia mtu wa Mungu. Kuna watu wanasema nataka nikamuone mtu wa Mungu. Usije kwa ajili ya baba yetu. Baba amekuja kwa kazi aliyotumwa na anaifanya. Na wewe njoo ulivyoitwa, fanya kazi Mungu aliyokuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije kwa mambo mengi. Mwazimishe, mwabudu, timiliza kilichokuleta, rudi nyumbani, kakae, tulia, anza kutafakari matendo makuu ya Mungu. Kwenye familia yako umeokolewa peke yako, lakini wapo watoto wengi 9, 10. Kwani wewe ni nani katika tumbo la mama yako na katika tumbo la baba yako? Wewe ni nani? Jivunie sana Mungu anavyokuokoa kukutoa katika shida uliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapitia mengi sana, lakini Mungu huyu anatutia nini? Nguvu, anatuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wetu ni mwema. Leo tuna somo linalosema siri ya kutembea katika utajiri. Siri ya kutembea katika utajiri. Kuna siri katika utajiri. Kama hujajua kwamba Mungu amenipa, utabaki unalia. Kama hujaelewa kwamba nimeshafunguliwa milango, utabaki unalia. Kumbe Mungu ameshafungua ila wewe hujajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna siri katika kutembea katika utajiri wa nini? Wa Mungu. Mungu wetu anatamani sana tufanikiwe. Haleluya kanisa. Mungu wetu anatamani sana tufanyeje? Tufanikiwe. Kwa sababu kama yeye alitolewa au alijitoa kuja hapa duniani afanyike kuwa maskini ili sisi atuachilie utajiri wake. Maana yake Mungu alitamani tufanikiwe sisi watoto wake, ili tusinungunike, ili tusiseme mimi hivi, mimi hivi. Ndicho alichokitamani Mungu. Lakini katika mafanikio kuna mambo mengi yanayopitika.
Saa zingine mwingine anakuwa haoni njia, kwamba nipitie wapi, nielekee wapi, nianzie wapi, anaikoswa njia. Lakini kumbe saa zingine Mungu ameshamfungulia mlango, lakini yeye haoni mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anatamani sana tufanikiwe, ili tuujenge ufalme wake, ili tulitangaze neno lake, ili tusababishe hata wale wengine wasiomjua wamjue kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema katika waraka wa 3 wa Yohana, alisema na huyu mzee Gayo, ule mstari wa 2 akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alitamani kwamba watu wote tufanyeje? Tufanikiwe. Ndio maana Mungu ana ahadi, na ahadi yake haibadilishi wala haipingwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana ahadi yake na ahadi yake haipingwi, ila ni sisi wenyewe tunashindwa kujua kwamba nianzie wapi. Kama huyu mtu alitamani, ameona amefanikiwa kiroho na kimwili pia. Kwa unapofanikiwa kiroho, unamwelewa Mungu, unamjua Mungu, unamfahamu zaidi. Na kimwili tamani ufanikiwe, uchukue hatua. Sio kusema kwamba kuomba sana ndio Mungu atakupa kupitia maombi. Unavyolia sana ndio Mungu atakupa kupitia kulia. Mungu anakupa kitu kwa kuchukua hatua, kwamba mimi nianze hapa, niishie hapa. Na yeye ndio anavyofanya kufungua malango yake yanakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huyu mzee Gayo alimwambia anapenda sana, ameona amefanikiwa kiroho na kimwili. Tusiweze tu kuombea mapepo, tusiweze tu kuombea watu, halafu katika maisha yako hayako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiombee tu mapepo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tukue kiroho na kimwili pia tukue, ili hata wale wanaotuona tunampendeza Mungu kiroho na kimwili pia. Sio tumpendeze Mungu kiroho alafu kimwili tuko tofauti. Maana yake tunakuwa na mambo mawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoenda kumwambia mtu Mungu wangu ni mkuu, anatenda makubwa, anaponya, lakini akikupandisha kuanzia juu mpaka chini, anakuona hivi Mungu aliye naye ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye naye ni yupi? Kwa nini yeye jinsi nikimwangalia alivyo kuanzia juu mpaka chini, sioni kama Mungu anaye? Lakini anasema Mungu wake anatenda. Unashuhudia watu umevaa yebo, umevaa ndala, umevaa suruali zimechanika vina vilaka, alafu unawaambia Yesu huyu ni mzuri, Yesu huyu anatenda, Yesu anaponya. Wanabaki kukushangaa. Kwa kumbe Mungu tamanio lake kubwa, anatamani tufanikiwe kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukawa unasema namsubiri Mungu anifungulie mlango, nipate biashara ya kufanya. Lakini naye Mungu anasema anakungoja wewe uchukue hatua. Ila wewe umemsubiri Mungu kwamba Mungu nitendee, Mungu fanya, Mungu nisikie. Kumbe yeye anakungoja wewe chukua nini? Hatua. Unapochukua wewe hatua, ndipo na yeye anapofanya njia na mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza na kidogo kidogo unachobarikiwa kukifanya. Sio kwamba usubiri Mungu labda utaomba ataangusha mafedha ili upate mtaji. Kile kidogo ulicho nacho ndio kinaweza kukutoa hatua ulipo, unaenda hatua nyingine. Kwa hiyo usimngoje Mungu kumwambia Baba tenda sasa. Tenda Baba tukuone. Naye Mungu anatafuta mlango uliofunguliwa kwa yule mtu. Anataka mlango uliofunguliwa kwa yule mtu anayehitaji. Kwa sababu kama unahitaji Mungu akutumie, Mungu akupe vya kwake, unatakiwa we mwenyewe uanze kufanyeje? Kufungua mlango. Ndio maana ile Ufunuo 3:20 ikasema, tazama nasimama mlangoni, mtu atakapofungua moyo wake nitaingia ndani mwake, nitafanya makao na yeye, takula naye, tatembea naye. Maana yake kila mahali unapoenda, kwenye kazi zako, kwenye kila kitu unachokifanya, atakuwa pamoja na wewe. Maana yake umeruhusu aingie afanye makao kwako. Kwa hiyo unavyofungua mlango, hata kazi kukupa Mungu anakungoja wewe, chukua hatua. Tusisubirie yeye afanye. Funga na kuomba yeye afanye. Hawezi kushuka Mungu tunavyojua watu wa Mungu. Ashuke yeye mwenyewe akupe fedha, akupe maisha mazuri unayoyatamani. Lazima wewe uchukue hatua kuyafuata yale maisha, kwamba maisha yangu nayapata wapi? Baba yangu alishuka akateswa akafa ili mimi nitajirike. Na yeye ni tajiri, anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kama yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, manake uliye katika Kristo wewe anakujua. Kwa hiyo unatakiwa uchukue nini? Hatua. Anza na kile ulichonacho, usisubiri kwamba mpaka nipate 200,000, nipate 1,000,000. Anza na kidogo, 5,000 unaweza ukaidharau kwa kuiona mtu anakupatia kwamba naomba, nina uhitaji. Unaiona ndogo sana ile 5,000. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, 5,000 ni hela ndefu sana ukitengenezea maarifa mazuri. Inaweza kukutoa kiwango kingine kakupeleka kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiona ndogo lakini ni kubwa ukitengenezea maarifa na ukawa mwaminifu katika kazi ya kwako unayoifanya, utaiona ni kubwa. Kwa hiyo Mungu anatuambia tuchukue hatua ili atufanyie njia pasipokuwa na njia, ili atufungulie mlango. Bila sisi kuchukua hatua hatuwezi kuona mafanikio, tutabaki wahitaji, tutabaki maskini. Ni watu wa kuombaomba, ni watu wa kulia tu kwamba mimi ni maskini, mimi ni wa hivi hivi. Hayupo mtu anayezaliwa wa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hayupo. Na ndio maana ile ilikuwa sijui Alhamisi, sijui Ijumaa, niliwauliza kwamba nikasema hivi, wale waliofikia kiwango cha kukaa karibu na Mheshimiwa Rais Samia, kwani walijua watafika kule? Walijua watafika kule? Hata sisi tuliomo humu tuko watu tofauti sana. Hatujui Mungu aliyokuandalia kesho yako. Kesho ya mtu anaielewa Mungu peke yake. Unaweza ukasema mimi ni wa hapa hapa, mimi ni wa hivi hivi, familia yangu maskini, kama hawajawahi kufanya hivi kufanya hivi, mimi nitaweza. Kumbe wewe Mungu anakusubiria uchukue nini? Hatua. Uwe mwepesi wa kufanya vitu vidogo vidogo, uanze navyo. Kalanga, mayai, kila kitu, yani kile kidogo kidogo unaweza ukakizalau shilingi 100, shilingi 200. Unaweza ukaizalau. Unaiona kama vile haina maana. Kuna mama mmoja tulikuwa tunaongea naye humu humu kanisani. Ana biashara ndogo ndogo ya kalanga, chichiri. Lakini mtu anaweza akakuona dhaifu kwa kukusanya 100, kukusanya 200. Na yeye asiyekuwa nacho kabisa, yeye ni kazi kuombaomba. Nani wa afadhali? Yule anayefanya kuingiza 100, 200 au yule anayeombaomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akakudharau mtu, lakini wewe unajua kile unachokipata mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza na kidogo kidogo, ulichonacho alichokujalia Mungu ndiyo ataenda na kizidisha. Cha msingi uaminifu. Usiwaze kuombaomba tu. Fanya kazi yako kwa uaminifu. Tatizo watu tunafanya biashara, tunajikabidhisha wenyewe. Tunasema biashara ni ya kwangu. Usiseme biashara ya kwako, mkabidhi aliyekupa biashara. Biashara yoyote unayoifanya sio yako, ya Mungu. Ukishamkabidhi aliyekupa biashara, mwana wa Mungu lazima utoboe. Huwezi kufeli. Lakini ukisema biashara yangu ya kwangu, nimefungua duka langu la spare, la nguo, la nafaka, la viatu, duka langu. Usiseme duka lako, mkabidhi aliyekupa mtaji. Ndipo utakapoona maisha yako yatabadilika. Lakini ukisema ya kwako, itabaki ya kwako kweli, kwa sababu unatumia akili za kwako. Lakini ukimkabidhi yeye, atatumia akili zake. Maana ndio maana anasema akili za Mungu hazichunguziki. Atatumia akili yeye, atakuonyesha njia. Umeanza na nguo kidogo, unashangaa unapata kibali, unapata mtu anakuonyesha njia, twende China, twende India. Unapata mlango, unasema sijawahi kufika India wala China, nitafika. Lakini yeye mwenyewe anaenda na kupenyesha, yeye mwenyewe anakupa ile njia, unafika. Unafuata mzigo unaleta. Lakini ukisema ya kwangu, huwezi kutoboa. Mkabidhi yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkabidhi yeye aliyekupa hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kama manne hapa tutaenda kujifunza leo. Mambo manne ambayo yanatakiwa tuyafanyie kazi kama mwana wa Mungu. Jambo la kwanza inasema hivi: Mungu anachukia sana umaskini.
Mungu anachukia sana nini? Umaskini. Maana umaskini ni roho. Umaskini ni roho na uhitaji ni roho. Mungu anachukia sana, kwa sababu zile ni roho zinatesa watu. Zinatesa watu wengi, anabaki kusema mimi niko hapa hapa. Kumbe Mungu na yeye hapendi hiyo hali unayoipitia, haitaki na hapendezwi nayo. Kwa hiyo roho ya umaskini Mungu anaichukia sana, kwa sababu alimtuma mwana wake Yesu ili aje atutoe kwenye umaskini tuende kwenye utajiri. Akakubali mateso, akakubali kufa, akakubali kutemewa mate, kuchomwa mikuki, kuvalishwa taji la miiba kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tutoke hapo tulipo tuende hatua nyingine. Lakini wengine bado tunaendelea kukumbatia, bado tunaendelea kukakumbatia. Kama wale ukiwakuta wana magonjwa wanasema nina kisukari changu, nina presha yangu, anakumbatia. Kwa hiyo hata maskini ni roho, uhitaji ni roho. Kwa Mungu anachukia sana kuendelea kuwa maskini, kuendelea kuwa tu wahitaji, ambapo yeye mwenyewe alikuja kwa sababu ili tubadilike, ili tujenge ufalme wake. Lakini bado tuna maisha yale ya kunungunika kwa sababu ya ile roho ya nini? Umaskini na uhitaji. Yeye akasema na wabariki kwa jina la Yesu. Lakini sisi bado zile baraka hatujazipokea, hatujazifungulia mlango zipate kuingia. Kwa hiyo Mungu anachukia sana, na ndio maana hata kuweka na mtu maskini Mungu anachukia sana. Kwa sababu mtu maskini na muhitaji, kwanza kabisa ni mtu wa kulalamika sana, ni mtu wa kunungunika sana. Hawezi kuona jema kwenye maisha yake. Kila siku ni lawama, ni lawama. Mimi, mimi. Sawa tu. Nyie si Mungu amewabariki mkafika hapo mlipo. Aliwanyima nyie, aliwapa nyie, na si ndo aliyetunyima. Maana yake unamrudishia Mungu, unamwambia kwamba yeye amekunyima, amekufanya uwe maskini, amekufanya uwe muhitaji. Hapendi Mungu roho ya umaskini na uhitaji. Ndio maana maskini wengi tunalalamika, maskini wengi tunanungunika, wahitaji wengi tunanungunika sana. Ukienda hata kwa mtu una shida ukamwambie shida yako, akwambie sina, utaongea sana. Nimemfuata kaka yangu, ana magari na majumba, nimemwambia shida yangu, lakini alivyonijibu, kama nitakanyaga tena kwake. Kwani wewe ulifungwa kutafuta? Ulifungwa kuzitafuta kama yeye amezipata? Ametumia nini mpaka kazipata? Iwe ametumia nguvu za giza, labda amemtumia Mungu. Hayo hayakupasi kujua. Mwache, tafuta vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunanungunika sana watu, hasa kwa mandugu. Akijaliwa akapata, ameolewa na mtu anazo, akazipata. Wengine mkienda kutafuta msaada mnanyimwa, inakuwa kesi. Yani kaninyima. Tutaona hapo hapo naanza na kazi ya kutafuta mbinu kumloga, nimshushe, nimteremshe na yeye.
Kwani wewe Mungu amekufunga mikono, amekufunga miguu, hauna macho, huoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anachukia sana anavyovipata mtu mwenzio kavipata. Fanya juhudi na wewe uvipate, sio utamani ya umshushe. Kwa Mungu wetu anapenda tufanikiwe kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya umaskini, roho ya uhitaji, leo tunamwambia Mungu leo zituachie kwenye maisha yetu, ziondoke. Tusibaki wahitaji wa kulia na kuombaomba. Wengine mpaka tunarudi, tunapoona hapa zimewekwa sadaka, tunaona kama vile mamilioni yamewekwa mahali hapa. Tunarudi kwa Baba, ambapo Baba na mambo mengi, ana kazi nyingi za kufanya, kila kitu kinamwangalia yeye. Tunarudi kumwambia Baba, naomba nipe mtaji. Tunaona kama vile sadaka tunazompa hapa labda anakula yeye na starehe zake na maisha yake, kumbe tunatoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Unarudi kumuomba, naomba nipe Baba mtaji. Ukiangalia kabisa mambo yanayomhitaji hapa ni mengi. Kanisa halijakamilika, tunaliona, madirisha liko wazi, vigae hatujamaliza, shule inamhitaji, redioni mambo hayajakaa sawa, lakini bado tunarudi kumuomba. Badala ya sisi tumwezeshe hata kama kwa kile kidogo tulicho nacho, 5,000, 10,000, elfu ngapi, hafu narudi kugeuka kumuomba. Akikunyima, yani Baba, yani mimi hata kanisani siendi, siendi kabisa kanisani. Najua tu Baba nilivyomuomba hivi anaweza akanisema mbele za watu, kisa nimemwambia shida zangu, nimemuomba nipe mtaji, atanisema. Unaona, na kanisa kuja kazi. Mwana wa Mungu, tumepewa maarifa. Ndio maana akatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukoswa maarifa. Kwa nini tuangamie kukoswa maarifa? Kwani wale wanaotumia nguvu za giza wanatumia nini? Si maarifa. Anaona kabisa kwamba nimetafuta kwa akili zangu nimeshindwa, niende kwa mganguzi. Chochote atakachoniambia niko huru, naenda, niko huru kabisa. Kiniambia nitoe mke, nitoe mume wangu, nitoe watoto, baba, mama, nitatoa ili tu nitajirike. Anajitoa, naenda. Na anaenda kupewa masharti. Na anasema si kwa sababu nataka utajiri, nataka niendeshe gari, nijenge nyumba nzuri, nilale pazuri, nile vizuri, nisomeshe watoto wangu itakavyokuwa. Anajitoa. Mnamuona mjini anatamba, baada ya miaka michache anguko chari, kwa sababu ametaka utajiri ambao ni wa muda ili tuaonekane. Lakini sisi tuna baba yetu aliye na utajiri wa kudumu. Tuna utajiri wa kudumu. Baba yetu akishafanya na wewe agano, hageuki kujipinga kwamba sasa nimeweka na wewe agano na kupa miaka 12 na kunyang'anya. Hana. Yeye akishakupa, akishakuahidi, akakupatia, wewe mwenyewe tu jinsi gani utaitunza, jinsi gani utamsamanisha, jinsi gani utamwamini yeye, na jinsi gani utakavyokuwa mwaminifu kwake.
Utajiri wako unakuwa ni wa kudumu, tena wenye heshima. Sio upewe heshima kwa mwaka mmoja, baada ya miaka inayofuata anguko lako tena unakufa kifo cha mbwa. Tunawaona mbwa barabarani wanavyogongwa, wanakufa vibaya. Kwa hiyo sisi tunaye Baba aliyeumba mbingu na nchi, anasema vyote katika vyote ni vyake. Kama sisi watoto wake, ni nini tunapungukiwa? Ni nini tunashindwa? Kama anasema akili zake hazichunguziki, kwa nini usimwambie Baba, na mimi nipe hizo akili ambazo hazichunguziki nizifanyie kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usimwambie akupe akili zake ambazo hazichunguziki na wewe akupe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoleaga mfano kila wakati. Agano la Kale hayupo maskini. Agano la Kale hayupo maskini. Soma lote Agano la Kale kuanzia mwanzo mpaka uishie pale wapi? Kitabu cha Malaki. Soma, hayupo maskini. Walikuwa na utajiri wa kila aina, wanaweka dhahabu ndani, vyombo vya thamani, wanavaa mikufu ya thamani ya dhahabu, wana watu wanaowatumikia wa kike na wa kiume. Kila anachotamani kukifanya na kifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la Kale walijua kumtolea Mungu. Walijua kumtolea Mungu, walienda na ahadi yake jinsi anavyotaka. Na ndio maana tunaona wengi Agano la Kale walifanikiwa, hakuwepo muhitaji. Ingawaje wenzetu walikuwa wanatoa kitu cha damu, ng'ombe, mbuzi, kondoo, walitoa hivyo, lakini walienda na nyakati za Mungu, walijua kusoma sheria ya Mungu. Lakini sisi Mungu kwa kutupenda zaidi akasema nawapa mtoto wangu, na yeye akasema Baba nakubali, naenda kwa ndugu zangu. Akajitoa mwenyewe kwamba sisi tusitoe ng'ombe madhabahuni, tusitoe mbuzi, tusitoe kondoo hapa, tuchinje sadaka ya kuteketezwa. Akajitoa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili sisi tukimwamini tu yeye, tukimkubali yeye, tukimfuata yeye, kila kitu kiwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana alijitoa, na ndio maana hapa amesema kwamba alimtoa mwanae wa pekee, akawa mtumwa, akasulubiwa ili sisi tufanikiwe. Sasa kwa nini hatujafanikiwa? Kwa nini hatuna? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kimetushikilia? Vitu gani vimetufunga? Hatulisikii neno la Mungu? Hatulifanyii kazi neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 8. Mithali 8. Nitaanza na mstari wa 17. Mithali 8 17.
Anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita thawabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena niwape kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kama tunampenda, anasema nawapenda wale wanipendao, wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Sasa kwa nini hatujafanikiwa? Kwa nini hatufanikiwi? Na kila kitu yeye amekisema, kila kitu yeye amekitaja, hakuna alichoficha katika neno lake takatifu. Hakipo alichokificha Mungu, vyote viko wazi. Kwa nini hatufanikiwi? Anasema utajiri wake una heshima, tena unaodumu. Akikupa, ndio maana nimesema akikupa hawezi kukunyang'anya. Akiweka agano na wewe hawezi kubadilika. Mungu si kigeugeu. Mungu si kigeugeu, wala Mungu si mwanadamu. Ahidi mtu halafu ajageuke. Wala sio muongo aseme kitu halafu aje atengue kwamba mimi hili sijalisema. Mungu hayupo hivyo. Huruma, nimetenda haya kwa mawazo yangu mwenyewe na kwa akili zangu mwenyewe. Sikujua ya kwamba mimi ni mbarikiwa. Baba nisamehe, Baba nirehemu, kwa sababu nimejua mimi ni mbarikiwa, mimi nimepewa urithi. Ninaomba mchana huu, majira haya, kwa jina lako Yesu, kila roho inayonirudisha nyuma, inayonikamata, inayonirudisha nyuma, inaniambia mimi ni failure, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa roho ya uhitaji, roho ya umaskini, roho za kipepo, roho za majini zinazonishikilia, zinazonifunga maisha yangu nisiende mbele, nazidi kurudi nyuma. Baba, najichomoa kwenye hizo roho za utumwa. Mimi sio mtumwa tena, mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alijitoa kwa ajili yangu mimi, akafanyika kuwa maskini kwa ajili yangu mimi, ili niwe tajiri. Kwa kuwa nimejua leo, nakataa roho ya uhitaji, roho ya umasikini, roho ya ombaomba, roho ya ufukara, roho ya kusema mimi siwezi, naikataa kwa jina la Yesu. Chochote kilichonikamata, iwe roho ya kutoka kwa baba yangu, kwa mama yangu, inasema kwamba wewe huwezi kwenda, lakini leo nimesema hivi, ninatoka kwa jina la Yesu. Maana mimi nimebadilishwa, mimi nimebadilishwa, mimi ni mtu wa tofauti, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Ninaomba mchana wa leo, kila roho inayonishikilia iniachie, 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 iachie maisha yangu, iachie watoto wangu, iachie mke wangu, iachie mme wangu, iachie maisha yangu. Najichomoa, najichomoa. Mimi sio mavumbini tena, mimi sio mavumbini tena, mimi sio mavumbini tena.
Niliinuliwa juu, nilitoka mavumbini, nilitoka mavumbini kwa jina la Yesu. Mimi sio mavumbini, mimi sio mavumbini kwa jina la Yesu. Yesu, umeniahidi, umesema umeniahidi kuwa mrithi wako, kuwa mrithi wako, nami nimetambua ya kuwa mimi ni mrithi kwa jina lako Yesu. Kila mlango wangu ulioshikiliwa na adui yoyote, awe mchawi, awe mganga, iwe mizimu, yawe mapepo, ziwe roho zozote, ninaziamuru leo mlango wangu uwe wazi, uwe wazi kwa jina la Yesu. Nafungua mlango wangu ulioshikiliwa, uliokamatwa, uliotekwa, na ufungua kwa mamlaka. Natumia funguo ambalo ni jina la Yesu, ambalo ni jina la Yesu. Natumia funguo ambalo ni jina la Yesu. Fungua mwana wa Mungu, fungua kwa dakika mbili. Fungua vitu vyako ambavyo vimeshikiliwa, fungua vitu vyako vilivyotekwa, fungua, fungua kila ufalme. Nimepewa mamlaka ya kufungua, nimepewa mamlaka ya kufungua. Amesema nikifungua leo halitafungwa tena. Nafungua vitu vyangu vilivyoshikiliwa, nafungua mafanikio yangu, nafungua uchumi wangu, nafungua kila kitu alichoshikilia adui, nakifungua. Fungua mwana wa Mungu, fungua mwana wa Mungu. Yesu yuko hapo uliposimama. Yesu yuko hapo anakuhudumia. Yesu yuko hapo. Fungua kilichoshikiliwa kwako. Fungua, fungua. Mwambie Yesu, nafungua leo, nafungua malango yangu, nafungua njia zangu, nafungua mapito yangu, maana umesema ni mwenye haki, unahukumu. Hukumu maadui zangu, hukumu watesi wangu, hukumu waliochukua vyangu, hukumu walivyoninyang'anya, wahukumu watesi, wahukumu maadui zangu wameninyang'anya. Leo nina hukumu, wahukumu maadui, wafukie kwenye mashimo, fukia, fukia, fukia mashimo walioyachimba, wazame wenyewe, wazame. Wananiita omba omba, naomba omba, naomba omba. Leo natoka kwenye kuomba omba. Fukia hayo mashimo, fukia. Mwambie Yesu, fukia, fukia. Nahitimisha mwezi wa mashimo, nafukia maadui zangu, nafukia maadui zangu, nafukia watesi wanaopenda mimi niwe maskini, wanaopenda mimi niwe omba omba, wanaopenda mimi niwe muhitaji. Leo nawafukia kila mashimo walioyachimba. Waganga wamekutegea tanzi, ganga wametega tanzi, hizo tanzi leo nazikata kwa jina la Yesu. Kuna minyororo watu wamefungwa, kuna minyororo watu wamefungwa. Na kata minyororo hiyo, kata kamba hizo, kata minyororo, kata minyororo hiyo inayokuzuia kwenda mbele. Wamekutega kwenye njia panda ili usiotoka hapo ulipo. Kata hiyo minyororo, mitego yao tegua, tegua vitu vyao walivyokutegea. Tegua, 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 tegua. Mwambie Yesu, leo nategua maadui zangu wote wazamishwe kwenye hayo mashimo waliokuwa wameyachimba. Maana Yesu umesema achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe. Nami namzamisha adui, namzamisha mtesi, nazamisha yoyote aliyenivuta nyuma shati, yoyote aliyevuta nyuma gauni langu ili nisiende mbele, namzamisha, namzamisha, namzamisha kwa jina la Yesu. Sante Yesu, sante Yesu. Fungua malango, fungua malango yetu. Sisi ni warisi, sisi ni warisi, sisi ni warisi. Fungua malango yetu yaliyofungwa, fungua malango yetu yawe wazi, yawe wazi, maana umesema malango yako yatakuwa wazi daima. Baba, tufungulie malango yetu yawe wazi, na hayupo adui atakayefunga malango yetu. Ni katika jina la Yesu ninaomba Baba na kushukuru. Amen.